Sana Mavala. Kasi ili ukate rufaa, kesi yako ndani ikipita siku 21
Yes.
huna nafasi ya kukata rufaa kasi. Umeelewa? Ikipita siku 21 huna nafasi ya kukata rufaa kesi kasi.
Yes.
Wakati huo huo Yanga waliandikia barua bodi ya ligi na TFF. Barua yetu ya kwanza tu maelezo yalikuwa ni hayo. Tunataka sheria na kanuni zifanyeje? Zifuatwe. Watueleze nini kilisababisha kuahirisha ile dabi. Umeelewa? Ndani ya siku 5 vikaanza vioja na vituko. Ndani ya siku 5 za awali, wakati tunasubiria TFF wakisema, sisi ndo tunazisubiria zile siku 21 zisije zikatupita. Vikaanza vituko. Ndani ya hivyo vituko kahojiwa mwenyekiti wa bodi ya ligi Mheshimiwa Steven Mguto, akaongea alichokiongea, mwenye akili akanasa. Ndani ya siku 5 katoka rais wa TFF Wallace Karia, katoka kupata wenye ujumbe
Ujumbe
wa CAF.
kanda ya Afrika Mashariki.
Kapata ujumbe wa CAF, karudi, watu wameenda kumpokea, mmemwekea kipaza sauti, akaanza kutukashifu Yanga na kusema hao wanaotaka watu wa bodi ya ligi wajiuzuru, viongozi wao wako sawa sawa, kwani wasianze kuzungumza na viongozi wao wajiuzuru? Yani inaonekana kabisa kwamba hapa kuna viashiria vya hawa watu kuwa upande fulani, badala ya kuwa wawalea hawa watoto wawili watatue tatizo. Moja kwa moja unaona watu wako pamoja, wameungana kwa ajili ya kuikandamiza Yanga. Na siku zinaenda, siku 21 zikishakatika utarudi kasi? Huwezi kurudi. Ndio maana Yanga tukatangulia kwanza watambue tatizo. Wakishalitambua tatizo lazima taturudisha. Rudini.
Kwa hiyo mlijua kabisa mtarudishwa.
Sasa kwa wewe una akili, wewe utaenda Kisutu bila ya huku mahakama za mwanzo? Lazima ujue kwanza. Mimi nikienda Kisutu, Kisutu akitambua kesi, nikirudishwa huku huku watu wanasema hii kesi imetoka Kisutu. Hii kesi
Kwa hiyo mlikuwa mnajiprotect mapema.
mapema shekhe, kasi sasa hizi wanatambua. Sasa sisi tumeambiwa turudi hapa, lakini hapa hatuwezi kwenda.
Sasa kwani msirudi goli?
Tunaenda kwa nani?
Mnakata rufaa TFF pale.
Kwa nani? Kesi ya ngedere unaenda kwa nyani pale.
Sasa kamati?
Sisi ngoja nikwambie, pale kuna watu watike watoke. Hilo nakwambia wazi na wala siumi meno.
Kuna?
Siumi.
Meno.
Pale kuna watu watakiwa watoke. Hii kesi ianze ili maisha yaendelee, na inawezekana sirudi kule. Nisikilize mimi naongea. Pale ndani ya TFF na bodi ya ligi kuna watu wanatakiwa kwanza watoke.
Kwa maana waachie ngazi.
Wakishatoka wajiuzulu wenyewe. Ushafanya kosa, jiuzulu. Hili ni kosa kubwa sana wamelifanya, kuahirisha mchezo mkubwa bila sababu za msingi, kwa sababu hata Simba kwenda kufanya mazoezi ilikuwa ni haki yao, na wao walitakiwa wafuate procedure zote za Simba kwenda kufanya mazoezi pale. Umenielewa? Nani anasimamia mpira ambaye alitakiwa asimamie lile jambo la wao kwenda kufanya mazoezi? Alitakiwa awepo Benjamin Mkapa. Simba angefanya mazoezi wala hamna shida. Si kanuni inaruhusu wao kufanya mazoezi? Wangefanya, lakini wasimamizi wa mpira hawakusimamia wale watu kwenda kufanya mazoezi pale.
Alizuiwa wakati
Walizuiliwa na nani? Hamna mchabi Yanga anaweza kazuia wakati kanuni inaruhusu. Si unazungumza kanuni?
wanasema mabouncer wa Yanga wale ambao.
Kaka, hawakuzuiwa na mabaunsa. Nipe video mabaunsa wa Yanga wanazuia. Nipe.
Sasa ni nani? Ni nani?
Nionyeshe bouncer wa Yanga anayezuia pale uwanjani.
Ni nani alizuia goli?
Shekhe, ni kanuni. Wenye mpira wao wanaendesha, waliendesha mpira ovyo, ndio maana Simba hawakwenda kufanya mazoezi. Hawakufanikiwa.
Lakini gari lilifika goli getini.
Nisikilize. Sasa gari limefika la Simba. Mtu wa TFF yupi aliyefika pale?
Wakawa wanazuia. Hakuwepo pale.
Wa mpira. Unataka kuniambia kwa muda ule alikuwa wapi? Alikuwa hajui majukumu yake? Meneja uwanja Simba anasema hakuwepo. Si ndio? Simba kwenye barua yao wenyewe walioshtaki kwamba amezuiwa, wanasema meneja uwanja pia kutoa ruhusa hana taarifa, si ndio? Kwa nini hakuwa na taarifa? Mpira hapo ndipo ulipochezewa. Hapo mpira ndipo ulipochezewa.
Kwa maana hiyo nataka kusema kuna danadana zile.
Wenye mamlaka walishindwa kusimamia. Kaka Mavala, wewe una akili. Umeenda shule mpaka umekuwa mwandishi wa habari mkubwa, unamiliki media kubwa. Mavala TV sio kitu kidogo. Mavala TV ni media kubwa kweli kweli. Umenielewa? Mpira umenajisiwa. Na walio najisi mpira siku hiyo usiku Walikuwa ni mamlaka ya soka.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile game ilichezwa kama max. Kama unaweza kama ni mind game yani.
Ni mind game tu. Kuna watu walikataa kwamba tukicheza kwa wakati huu tukipoteza wana majeraha. Simba walitumia advantage yao. Walikuwa na majeruhi kweli, sawa, wachezaji wao muhimu hawakuwepo kwenye timu. Hakuna mtu asiyejua. Pin Kamara alikuwa ameumia, sijui kina Kapombe, sijui nani, kina Ngoma walikuwa wameumia, wachezaji wao wengi muhimu. Na ukizingatia ule mchezo wanaenda kucheza na Yanga iliyokuwa fiti kweli kweli. Walitafuta wao sababu, lakini sababu yao ambayo ya kuzuiliwa kwenda kufanya mazoezi, si ndio? TFF, bodi ya ligi, walitakiwa wawepo eneo la tukio ili kuwaruhusu Simba wafanye mazoezi. Wangelisimamia hilo, tatizo lisingekuwepo. Tatizo limeshatokea. Watu wakaanza kuomba busara kwa Yanga ili isogee, Simba waje mpaka wakikamilika. Haya, sisi kwani wakikamilika tunaandafia, tuandafii, lakini Mavala, umemchumbia mwanamke, unataka kumuoa. Umeelewa?